E bwana, kama kawa kama dawa, mtazamaji wa Timamu TV, hii ni exclusive interview inasimamiwa na Pablo Mlatini. Ukiniita Pablo utakuwa umetisha kinoma noma. Mchongo mzima unasimamiwa na Discount Center, unakuwa mashavu ya kutosha na Uber vile vile. Tuko na mwanadada anayefahamika kwa jina la Tiko. Tiko Special ndo almaarufu sana kibongo bongo. Alikuwa mwigizaji, ameingia kwenye mziki. Tutajua safari nzima ya kutoka kwenye uigizaji mpaka kuingia kwenye mziki. Kipi kimemshawishi kudrop kwenye mziki na kuachana na sanaa au bado anaendelea nayo? Mwanadada, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Safi mzima.
Mimi nashukuru Mungu.
Bwana, nywele nzuri.
Asante.
Kwa haraka haraka unaweza nywele zinagharamia kama shilingi ngapi?
Oh, kawaida tu. Ni kiasi ambacho naweza kumudu.
Umeingia kwenye mziki sasa hivi, sanaa ya maigizo vipi? Ndio umeshaitupa au bado upo sana huko?
Nimejikeep busy sana na mziki, lakini sio kwamba nimeitupa moja kwa moja. Na mimi kama mimi, mtu akitokea anataka kufanya kazi na mimi kwa upande mzima kwenye maigizo, nitafanya naye kazi, anifuate, lakini sio kwamba nimetupa moja kwa moja.
Stori za kwamba soko la Bongo Movie limepoteza mvuto. Ukiwa kama msanii, unaposikia maneno kama hayo unajisikiaje?
Roho inaniuma sana kwa sababu wasanii wengi wapya wanakuja, kazi nyingi sana zinafanyika, tamthilia kibao zinachezwa na televisheni nyingi sana zinazaliwa kila siku. Kwa nini soko la Bongo Movie lipoteze mvuto?
Umeshawahi kujiuliza siku moja na kupata majibu ya hilo swali?
Mimi nimejiuliza na nikaona labda watendaji wenyewe hawako serious, lakini kusema kwamba eti Bongo Movie kama Bongo Movie imepoteza mvuto sio rahisi. Kwa sababu mbona watu wanafanya? Yaani waliotafsiri hilo neno walitafsiri vibaya na wakaona tu moja kwa moja waongee, lakini sidhani kama ni kweli.
Sasa tukirudi kwenye swala zima la mziki, umefanya maigizo kwa muda mrefu toka kipindi hiko tamthilia zinaonyeshwa kwenye local channel mpaka sasa hivi. Nataka kufahamu kitu gani kiliamua kukushawishi sasa kutoka kwenye maigizo na kusogea kwenye mziki.
Ya, mimi mziki ni kitu ambacho kilikupo na nilikuwa nasema ipo siku nitafanya mziki. Nilikuwa nafanya maigizo, nikitoka hapo nafanya mazoezi ya kuimba, lakini nilikuwa sijui lini nitakaa serious kufanya mziki. Kwa hiyo nikaona tu hii ndo time yangu ya mimi kufanya mziki, lakini sio kama mziki ni kitu ambacho nimekiparamia tu, yani nafanya, no. Ni kitu ambacho kipo, kilikuwa kinaishi before hata sijaingia rasmi kwenye movies, nilikuwa tayari kwenye mziki.
Ulijisikiaje siku ya kwanza sasa unaingia booth unaambiwa tunaanza kurekodi?
Yaani unajua nimeanza kurekodi na nimerekodi zamani sana. Unajua hii miaka inaweza kawa 8 6 nyuma.
Yapata miaka mingapi sasa? Kumbe mkongwe.
Nimefanya mziki zamani sana, lakini sikubahatika kufanya kazi ikatoka na kila mtu akaitambua. Kwa hiyo experience ninayo, yani experience ninayo kubwa sana, ila kufanya kazi na Watanzania kuitambua ndio kitu ambacho naweza nikasema mimi sasa hivi ndo kwa mara ya kwanza najisikiaje. Yani najisikia amani, najisikia furaha kuona kipenda ya na
Sababu unafanya kile ambacho unakipenda. Story ambazo zipo kwa mwanadada Tiko ana management. Kuna mtu mmoja hivi mwenye wasifa wake anasimamia huo mchongo mzima. Huku mtano anaitaga wale vibompa tunasema. Hii imekaaje? Ni kweli kuna mtu anasimamia au wewe mwenyewe tunapigana kimaisha?
mimi napambana kimaisha jamani. Ya, kuna watu of course toka nimeanza kutoa hii project mpya, kuna watu hapo nipo nao kwenye maongezi, na ni kitu ambacho nilichokuwa naamini kwamba wakiona nafanya of course watakuja na tutafanya kazi.
Umetoa jumla ya ngoma tatu ambazo Watanzania wanazifahamu. Ngoma gani ukikaa unahisi kweli nimeitendea haki?
Kiukweli ngoma zangu zote naziona nimezitendea haki kwa sababu ni
Haiko ile moja unaweza kusema unanisikiza kutwa mara 7 mara 8.
sijatofautisha bado. Bado sijakaa kutofautisha ya. Ila nazipenda zote.
Mapokezi ya Lamba Lamba kwa upande wako mtaani unahisi wameipokeaje?
Mapokezi ya Lambalamba ni mapokezi yani makubwa sana kwa sababu imenikutanisha na watu ambao sikufikiria kukutana nao. Yani nimekuta comments nyingi sana na watu ile kuniamini kwamba yes, kumbe ni kweli. Yani imekuwa nyingi sana kwenye Lambalamba. Yeah.
Na mpango wa video umekaaje kwa sasa?
Yani of course mimi nikitoa single natoa na video. Kwa hiyo Lambalamba nimeitoa ikiwa tayari na video yake. Yeah.
Kwa haraka haraka, video watu wamekuwa siku hizi na tabia ile kama mtu alifanya kwa 2 anaongeza 0, wa Tanzania anatutisha. Tunaonekana kama kafanya kama kitu cha gharama. Video yako mpaka umeisimamia kila kitu mpaka imeisha, umetoa kama shilingi ngapi hivi?
Siwezi kuweka hapa hadharani, lakini niliongea vizuri na director wangu. Director wangu tukaelewana vizuri na tukafanya. Of course mimi nafanya kila kitu mwenyewe. Kwa hiyo nikija kusema hapa nimetoa milioni 6, 7 ni uongo, ni uongo kwa sababu mimi ni mwenyewe nasimama mwenyewe. Lakini ni gharama za kawaida tu ambazo hata ukiangalia video kali unaona, lakini nimejitahidi kuvaa, nimejitahidi kila kitu. So sitaki kuwatisha sana watu ambao wanataka kufanya kazi na director. No, ni gharama za kawaida ambazo mtu yote anaweza ka-afford.
2018 ndio hii hapa. Umeachia ngoma tatu, watu wanazielewa. Una mpango gani? Kuna album unawaandalia wa Tanzania au ni mwendo wa single kwa sasa?
Sasa hivi mimi nitaenda single kwa single mpaka Watanzania yani ile kabisa wanifungulie mioyo yao, wakubali kwamba yes, kuna Tiko Tanzania anaimba. Ndio nitaanza kufikiria kufanya album.
Vimeo vya show vipi vishaanza kuingia?
Vimeingia, lakini mimi na manager, unaona? Na manager kama manager, unajua kuna tofauti na management na manager. Mimi na manager ambaye nakaa nashauriana naye, anasaidia kwenye movement zangu. Kwa sisi tunaangalia show kama show. Hii show inanipandisha ama inaniweka katika sehemu gani. Yaani sio kwamba hamna show ambazo zinaingia, tunaangalia show ambayo inaweza kanipeleka sehemu nyingine. Yeah.
Story ambazo zimekuwa zinasumbua watu wanataka kufahamu. Tiko anafanya mziki, maigizo anafanya, vile vile yuko kwenye upande wa comedy. Unakuona sana na Joti. Hii imekaaje? Ni kweli ni mchekeshaji au kwa sababu ni mwigizaji kokote sisi twende tu?
Mimi ni mwigizaji, of course naweza kufanya kazi yoyote. Unaona? Kwa hiyo sidhani kama ni kitu cha ajabu sana kuonekana na Joti. Ni kitu ambacho yani ni cha kawaida tu ambacho mtu yoyote anaweza akafanya.
Maana ilifika stage mpaka watu wakaanza kusema, kulikoni? Mbona wamegandana sana hawa?
So kweli, afu sio kihivyo, sio sana kihivyo. Sababu mimi naweza nikaa Joti na project zake almost kila wiki anaachia. Sasa mimi unaweza kanikuta hata wiki 3 4 sijaonekana. Kwa hiyo hata wao wenyewe wanaona kabisa Tiko ni mtu ambaye ana issue zake, ana mambo yake. Kwa hiyo siku wanaweza kanifuata wakanihitaji, Tito nataka kufanya na hiki kitu hivi na hivi. Kwa hiyo kama niko na time tunafanya, na wenyewe wanaangalia na time yangu pia.
Wasanii wengi kwenye gemu ya mziki wa Kitanzania wanaizaliwa kila kukicha sasa hivi. Kuna msanii yoyote ambaye unahisi anakusumbua kwenye gemu yako?
Kunisumbua hapana, kwa sababu mimi ni msanii mkubwa sana ambao watu wengi bado hawajajua kwamba mimi ni nani. Kwa hiyo kusumbuliwa, of course nina wivu na baadhi ya watu, lakini kusema eti mtu ananisumbua ili aniumize roho, ila hapana.
Wasanii wako watatu wa kike wakali ambao wewe unawakubali kibongo bongo
Wa kike kwa upande wa
wa mziki
mimi na mmoja tu, labda naweza nikasema wawili, let's say mmoja, kwa sababu Vanessa ndo ninamkubali sana.
ni nani?
Yeah.
Kwa nini Vanessa?
Ni msichana ambaye ananifanya niwe na wivu na nachokifanya yeye, kwamba kwa nini yeye ameweza afu mimi nishindwe, na yeye anaimba kama mimi naimba vile vile. So ni dada ambaye anajituma sana na anani-inspire mimi yeye ni kufanya kile ambacho naamini naweza kufanya.
Mziki umekuwa mgumu sana kwa wasanii kwa sababu wanadai kwamba haswa kwa watoto wa kike kumekuwa na changamoto. Unaweza kwenda studio, producer analeta zile za kimapenzi tena sio za kazi. Changamoto kama hiyo unaikabili vipi?
Changamoto mimi kiukweli, changamoto kama hizo mimi nazichukulia ni kitu, ni maisha ya kawaida. Kwanza mimi ni mzuri. Kwa hiyo sitoshangaa mwanaume yote kuacha kupoteza mwelekeo wake kufanya kitu kingine. Kwa hiyo sitoshangaa. Ni mimi tu mwenyewe kutumia hekima yangu, busara yangu kumuelewesha kwamba mimi nimekuja kwa ajili ya kufanya kitu fulani. Kwa hiyo yani kutongozwa kwangu mimi ni maisha ya kawaida sana.
Wale watoto wa kike design ambao wanatamani siku moja kuwa kama Tiko, lakini maisha yamekuwa yanawekea vikwazo kufikia kule ambako ulikokuwa wewe, unawashauri nini? Unawaambia nini wadogo zako?
Mimi nawaambia usikate tamaa, kwa sababu maisha ndio hivyo, kuna milima na mabonde. Kama una ndoto ya kufanya kitu, yani we pambana ufikie lengo lako, kwa sababu ukiwa unafikiria sana changamoto hautofika popote, kwa sababu kama kutongozwa, kukatishwa tamaa, yani kuna vitu vingi, sio tu mwanamuziki au mwigizaji, hata watu wengine wapo ambao wapo kwenye sekta nyingine wanakutana na hizo changamoto, lakini wanapambana na wanafika na wanaishi vizuri. Kwa hiyo Wewe tu unatakaje katika nafsi yako, na Mungu anakusikia.
Shukrani kwa time yako.
Nashukuru pia.
Nikutakie kila la heri kwenye kazi yako.
Asante sana.
Bwana mtazamaji wa Timamu TV, leo kwenye exclusive interview nilikuwa na mwanadada Tiko. Vile vile Lamba Lamba yuko mtaani sasa hivi, ameahidi mengi mazuri kutoka kwake. Baada hiyo linakuja jiwe jingine. Niseme Pablo Mlatini, sina la ziada kutoka kipande hiki hapo. Usisahau kuwa Discount Center ndio msimamia mchongo mzima. Drop kwenye maduka Discount Center, kafanya shopping ya mazulia pamoja na makapeti, unapata mpaka 50% ya punguzo. Vile vile usisahau kuwa Uber wanakutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Nenda Play Store, download app yao pale ya Uber, jisajili uanze kutumia usafiri wa haraka na salama. Ulikuwa Dar es Salaam, Dar City, ukifanya safari 4 kwa siku unapata mpaka punguzo la 25%. Endelea kutufollow Instagram, Facebook, Twitter na YouTube, tunasomeka kama Timamu TV. Subscribe channel yetu ya kijanja kabisa. Hapa ndo nyumbani kwake. Na mwanadada Tiko, asante kwa time yake vile vile. Ciao.